Navyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amehusiwa hasa na kipenzi chake, na sisi ni kana kwamba Mtume anatuhusia, ummati wangu, vitu hivi vitatu na nyie msiviache. 12, 13, 14, 15, tusiache kufunga. Sala ya dhuha tusiache kusali, lakini tusiache kusali angalau hata rakaa moja ya witri kabla hatujalala. Yeah. Walitaru qabla naumi, na witri, yani na kuswali sala ya witri kabla naumi, kabla ya kulala. Inama yustahabu, kwa hakika si jinginelo, jambo hilo limependekezwa, liman la yathiqu, kwa yule ambaye hana uhakika, bil istiqadhi, kuamka akhira laili, mwisho wa usiku. Kama unao uhakika ya kuwa wewe ukilala ndiyo umelala, usiku hauwezi kuamka, basi ni vizuri ukasali witri kabisa kabla hujalala. Fa in wathiqa, na ikiwa yeye anao uhakika akhiru laili, wa kuamka mwisho wa usiku, ya kuwa yeye ataamka wa mwisho wa usiku kuswali, basi afdalu, basi hilo ni bora zaidi. Bora mtu ulale, ukishalala uamke ndio ufanye nini? Sali witri. Lakini hilo unaweza ukalala alafu ukapitiliza, kwa sababu hauna mazoea ya kuamka usiku kuswali.